Ole Simba, Happy Mashujaa Day.
Yes. Happy Mashujaa Day. Nini naitwa hiyo?
Eh?
Nini hiyo?
Na umejibu nini?
Eh?
Umejibu nini?
Nimesema tu happy. Yeah, nimesikia happy.
Eh, umeshika tu happy. Eh, hebu nisalimie kwanza happy Mashujaa ama wewe si shujaa?
Salama sana. Mimi?
Eh.
Mimi ni shujaa juu nimeokoka.
Oh, umeokoka?
Eh,
Ah, sio ni vizuri sana.
kabisa.
Kwa hivyo unajua mambo na shujaa.
Najua maneno na shujaa.
Eh.
Ya kwanza, mi ni shujaa juu nimeokoka. Ya pili shujaa, lakini ya kwanza shujaa mkubwa ni Mungu.
Shujaa mkubwa ni Mungu.
Ni Mungu.
Ehe.
Wa pili mzazi.
Eh.
Wa tatu mashabiki
Mashabiki.
wa Naivasha TV.
Kabisa kabisa. Sasa unaendeleaje?
Mi niko mzima.
Eh.
Mimi nimesikia mbaya.
Kwa nini umekasirika? Ingawa hata mimi sina furaha sana.
Nimesikia hiyo maneno.
Labda ni hebu niambie ni gani unasema, labda ni hiyo hiyo tu ninasema.
Kuna hii mzee tunapenda yeye.
Huyu mwimbaji si ndio?
Mungu amechukua yeye, lakini tutasema ni namna gani sisi tunapeana pole.
Unajua ni shujaa
Ni shujaa mkubwa sana.
kubwa sana mwimbaji, nyimbo zake nilizipenda nikiwa mdogo. Mdogo nilikuwa nazisikiliza.
Kuna wimbo ingine wameimba na hii mzee nyeupe, ako na nywele Kisemere.
Hii anaitwa ya Githemere. Kuna wimbo wameimba na Githemere. Wimbo mzuri sana lakini sasa
Wameimba wimbo na yeye.
huyo mzee alikuwa shujaa.
Alikuwa shujaa.
Hebu kwanza tuwaambie pole sana. Tuwaambie pole sana kwa sababu ya kupoteza huyo mwimbaji.
Mimi kwa jina naitwa Ole Simba na nawape pole zangu. Nawaombea Mungu awajalie nyinyi mmewashwa kweli kweli. Nako na watoto hiyo mzee.
Ako na familia. Sasa familia na marafiki wote tunawaambia pole.
Tuwape pole kutoka kwa Naivasha TV na tuko pamoja na nyinyi.
Ya, kutoka kwa Naivasha TV. Tuko pamoja, tunawaombea Mungu awe pamoja nanyi.
Hata kama tutaweza kuja mazishi, sisi tunawape pole.
Lakini Mungu awape tu nguvu. Mungu mwenyewe awasaidie.
Mungu awasaidie.
Awalinde na awapee nguvu. Na hiyo ni njia ya kila mtu.
Juu hata hiyo ni njia ya kila mtu.
Kila mtu atapita hiyo.
Hata Ole Simba atapita tu hiyo.
Lakini sasa uzeeke kabisa kwanza. Si ndio? Uzeeke kwanza, uzeeke kabisa. Unajua tunaishi.
Anaitwa nani? Naisikia ameimba, kuna wimbo ameimba hapo, ni mutu ni mutu.
Anaitwa Muhiko Nebster.
Ai ai.
Sasa wakiwa na Muigai.
Na Muigai.
Muigai wa Njoroge.
Muigai Kisemere, poleni sana
Kabisa na waimbaji wengine wote poleni sana.
juu ya kuwashwa na hiyo mzee.
Marafiki wote wa huyo mzee na marafiki zetu poleni sana. Familia poleni sana. Tunasema Mungu amefanya ku mapenzi yake.
Na hakuwa amepotea njia, niwaambie nyinyi, alikuwa anajua anakuja kwa Muhiko.
Muhiko Nebster ama Muhiko wa Wanjiru.
Isipokuwa sisi tuko Naivasha,
Lakini tutaona, tutajipanga tuone hiyo maneno.
tungeenda. Tajipanga. Hata kama watazamaji hatutaenda, tushikilie wao watu waombea.
Najua maombi inasaidia.
Nasaidia.
Maombi inasaidia. Sasa tunawaombea Mungu sana. Lakini hiyo kitu iliniuma. Ai, mimi nilikasirika.
Hata mi karibu leo nimekuja na gari juu nimeshindwa kukuja miguu.
Mguu.
Hiyo kitu imestua mimi. Imestua mimi.
Sasa tutasemaje?
Tunakubali tu, lazima ukubali maamuzi ya Mungu.
Mabaya na mazuri ikiwa ni kwa mapenzi ya Mungu, tunasemaga tu sawa.
Ni sawa, tunasema ni asanti.
Mungu alinde watu wake. Alinde hiyo familia. Oi, na tulinde kabisa.
Kitu ingine naweza sema mimi nikiwa kama Ole Simba. Tunafaa sana Hii jambo linafunza sisi moyo huwezi nunua na pesa.
Huwezi nunua na pesa.
Huwezi nunua na pesa.
Uhai,
Uhai ni kitu ingine ya maana.
hata uwe nani,
Hata uwe nani, lazima
hata uwe president,
hii njia ni hiyo hiyo.
njia ni ile ile.
Kitu ya maana ni kutubu.
Ya, na kukaa kwa Mungu kabisa, kukaa kwa wokovu na kujua ya kwamba siku moja yenye haujui ni gani utaenda.
Njia ni hiyo hiyo.
Njia ni hiyo hiyo na kila mtu atapitia hiyo njia.
Kila mtu atapitia hiyo njia.
Na unajua sio lazima uende sababu umezeeka.
Sio lazima.
Ingawa sasa tunaomba Mungu atusaidie sisi tuende tukizeeka, either kuzeeka, mimi ombi langu ni hili, either kuzeeka ama unyakuzi.
Ni ukweli.
Unaona? Juu sasa unyakuzi inaweza fika kama hatujazeeka.
Unyakuzi ni gani hiyo?
Unyakuzi ni kunyakuliwa na Bwana Yesu.
Lakini asinyakue mimi haraka.
Si wewe tu. Sasa unajua ukisema hivyo atatunyakua akuache.
Mimi nataka. Mimi nikakae kidogo.
Ni siku ya kiyama. Sasa unakaa ukae wapi?
Oh, ni yeye akikuja. Lakini asikuje saa hii. Si ati asitumane.
Unajua akikuja na si ati akukujie, ati akaekae akujie mwingine, ni afanye unyakuzi, anyakue watu wake.
Oh,
Hiyo siku ya unyakuzi, hiyo siku ya kiyama.
mimi Yesu juu najua nasikia mimi ukinyakua watu usisahau na ule simba, lakini usitumane kwanza kama venye umetumana natumana.
Ya.
Pana, sitaki utumane saa hii. Mimi nataka kwanza kunywa maziwa.
Ni either mtu azeeke, wewe unalilia maziwa.
Na iko ng'ombe iko karibu kuzaa.
Oh, ndio sasa unaangalia hiyo maziwa. Sasa ni either unyakuzi ama kuzeeka. Hiyo ndio mimi naomba kwangu sasa. Lakini Mungu atusaidie, atupe nguvu, maana bado mioyo yetu imesononeka kwa sababu ya huyo mwimbaji. Na
Mungu alaze roho yake pema peponi.
tutakuwa sawa.
Watoto yake hapana angusha baba yako. Nyinyi nashikilia nyayo ya baba yenu. Na hapana anguka chini. Pahali aliwasha endelesheni. Hiyo boma haijaisha bado muheko ingine iko na itasaliwa.
Na hiyo familia ifuate nyayo.
Nifuate nyayo.
Ya, kwa hivyo tuwaambie poleni sana.
Na ametoka kijiji inaitwa nani? Natoka kijiji inaitwa nani?
Ametoka Nyeri.
Nyeri Karatina wapi?
Ya, sasa ukifika Nyeri, hata ukiulizia tu, unaona ukifika Nyeri hivi, ukiulizia tu kwa kina Muhiko ama kwa Muhiko ni hivyo wewe utapelekwa mpaka.
Watu wa Nyeri, nyinyi wote tunawapenda sana na tunawape pole nyinyi wote. Pole kutoka upande ya Naivasha na nimepewa pole kutoka upande ya Narok. Watu ya Narok wanapenda nyinyi watu ya Nyeri na tumewapea pole kabisa.
Kabisa. Mungu awasaidie.
Na Mungu awasaidie.
Kwa hivyo sasa wewe ukienda nyumbani, enda salama na ujue sasa Mungu ako pamoja na sisi.
Na nimetoka miguu juu nilikuwa nataka kuja kupeana pole kwa hapa kwa Naivasha TV na kuambia wasikilizaji yetu tunapenda nyinyi kabisa.
Sasa juu umekuja na gari utarudi miguu, lakini lazima urudi na gari.
Sasa juu hiyo mzigo imetoka, nimepata nguvu ya kuenda miguu.
Juu umekuja nayo.
Alafu nilikuwa nimebeba maziwa kidogo.
Alafu sasa gari utaachia nani? Enda tu na gari wewe.
Nitapeana.
Enda tu na juu umekuja nayo, enda nayo tu. Hiyo siku ingine ukuje miguu.
Lakini hii gari sitaki gari.
Najua hautaki kuzeeka haraka, ndio maana unatembea miguu.
Hiyo nini? Hiyo kukuja gari si hata kuzeeka. Juu mimi kitu ya kwanza siwezi na sitaki kuzeeka kama ile mzee rafiki Kisemere, ole Kisemere.
Ule Gisemere
Na hii mzee mbona anajificha?
amejificha sana.
Amepotea.
Amejificha jificha lakini najua ako busy kidogo. Unajua bado anakuwaga pastor.
Ni pastor. Na sasa kitu tutaambia wewe, unyakuzi hakuna kunyakuliwa wewe.
Sasa ako na mambo mingi.
Wewe nakaa na unyoe ndefu hiyo nyeupe.
Yeah, unyakuzi ni aache kuzeeka.
Waje kuseeka. Na hakuna nyakuliwa.
Yeah. Nitakupeleka kwake alafu muongee.
Na tutaenda na gari uandae kwenda miguu.
Miguu. Sawa, tutapanga hiyo maneno.
Na tapita ya msituni.
Au unajua shortcut?
Najua shortcut.
Ah, basi.
Kuna ishi.
Sawa. Kwa hivyo sasa tuonane, si ni kweli?
Okay.
Sawa, tuonane kesho.